Biblia inasema harusi ndio mwanzo wa maisha. Leo na nyie hapa mmeanza maisha mapya ndani ya Yesu, na nyinyi ni mfano wa kweli wa kuigwa. Walio nyuma yenu ni wadogo zenu, ni watoto zenu; walio mbele yenu ni baba zenu, ni mama zenu, ni bibi zenu. Na
Maneno ya mwisho kwenu nyinyi wanandoa mnayefunga ndoa hapa kanisani. We dada, mume wako ni huyu. We kaka, mke wako ni huyu.
Alafu baadaye tunashangaa mmekuwa hamriziki, mmekuwa na tamaa, hamjui mikesha, hamjui wokovu, mmekuwa waroho waroho.
Kama mmemshika Yesu kiregerege, kama mnataka kumjaribisha Yesu, Yesu hajaribishwi. Shetani haogopi pete, shetani haogopi harusi, shetani haogopi mashehe, shetani haogopi mavazi, shetani haogopi wokovu, shetani haogopi msalaba. Shetani anaogopa nguvu iliyopo ndani kwa ndani, ambayo ni nguvu ya Yesu. Na kama ilivyo ada, shetani kazi yake ni kujaribisha. Na kama ilivyo ada, shetani kazi yake ni kupangarua. Kitu kilichopangwa yeye anapangarua. Saizi yuko batini hapo anaangalia ndoa yenu. Akiona ni rahisi, huna nguvu yoyote ndani kwa ndani, anapangarua ndoa yenu. Shetani yupo na anaangalia ndoa yenu kwamba muda gani aje apangarue, muda gani aje awajaribishe, muda gani aje atingishe ndoa yenu. Na mnawafahamu wafanyakazi wa shetani, ndio hao wanafiki, wambea, kwenye maneno mengi mengi. Watakuja wambea, watakuja wanafiki, na hawataogopa kuja kulala kwenye kitanda chenu, hawataogopa kuja kulala kwenye nyumba yenu, hawataogopa kuja kulala kwenye upenu wenu, kwa sababu hamna Yesu. Msimshike Yesu kiregerege, kwa sababu hamna Yesu. Shetani haogopi, Ibilisi haogopi, jini Jimso haogopi, jini Maimuna haogopi kuja kulala kwenye kitanda chenu. Shetani haogopi kuja kurushia upupu kwenye kitanda chako. Shetani haogopi kuja kurushia upupu kwenye nyumba yako. Shetani haogopi kuja kurushia upupu kwenye upenu wako. Na utajikuna kweli mama yao. Nyumba utaiona ya moto, maisha utayaona ya moto. Utaona kama Mungu amekutenga, kama Mungu hayupo. Na utajutia kweli mama yangu, na utalia kweli. Mwisho wako utakuwa ni kifo. Ukimshika Yesu kiregerege mama yangu, shetani haogopi kukuvizia mtaani. Shetani haogopi kukuvizia upenuni. Mwisho utaona ndoa yako haifai. Mwisho utaiona ndoa yako ni jehanamu ndogo. Ukimshika Yesu kiregerege baba yangu, shetani haogopi kukuomba hela. Shetani haogopi kukuomba kitu. Haogopi kuja kucheza cheza mbele yako. Shetani haogopi kukuletea majaribu. Na ukimgusa utajikuna kweli baba yangu. Mwisho utaona ndoa yako haifai. Mwisho utaiona ndoa yako ni jehanamu ndogo. Msimshike Yesu kiregerege. Mshike Yesu kikamilifu. Na ndoa ina tabia ya kuwa nzuri asubuhi, mchana inakuwa chungu, jioni inakuwa nzuri tena. Mpande nayo, magumu mangapi mtakutana nayo, msonge mbele na Yesu. Msiogope. Shetani ana namna nyingi ya kuja kuwabomoa. Msijali, mumshike Yesu kikamilifu. Watakuja watu ambao watajifanya ni marafiki zenu, ambao watajifanya ni wanandugu ili wawabomoe ndoa yenu. Msijali, msonge mbele na Yesu. Shetani haogopi siku wala saa, muda wowote anaweza kaingia kuwatingisha, kuwajali. Hata leo hii jioni anaweza akaja akabomoa ndoa yenu. Msimshike Yesu kiregerege, mshike Yesu kikamilifu, mshike Yesu kiimani, mumshike Yesu ambavyo inatakiwa.
vile
Shetani haogopi wokovu, shetani haogopi kanisa, shetani haogopi majengo. Anaogopa moyo wako ambao umemshika Yesu kikamilifu. Anaogopa nguvu iliyopo ndani kwa ndani. Anaogopa roho yako. Nyoyo zenu mziunganishe pamoja, zilindwe na Yesu, zishikwe na Yesu, zizingirwe na Yesu, zikae sawasawa kwenye uwepo wa Mungu. Ndoa yenu haiwezi kuvunjika. Msiwasikilize wanafiki, msiwasikilize wanandugu, muyachanganue kwa dhati maneno waongeayo, na mtangulize Yesu mbele kwenye maisha yenu, mtafanikiwa. Shida za dunia zisiwe sababu ya kutenganisha ndoa yenu. Msijali mtakula nini, mtavaa nini, mumtangulize Yesu mbele. Yesu atajua jinsi ya kuilinda ndoa yenu mpaka pale Mungu atakapowatenganisha. Shetani haogopi kuja kulala kwenye kitanda chako. Shetani haogopi kuja kulala kwenye nyumba yako. Haogopi kuja kulala kwenye upenu wako, kwenye upenu wa nyumba yako mama yangu. Shetani haogopi pesa zako. Shetani haogopi busara zako. Shetani haogopi wokovu wako. Atakuja kwa namna yoyote ile, atajipenyeza na utajikuna kweli mama yangu, utajikuna kweli baba yangu. Shetani haogopi pete zenu. Shetani haogopi mashera mlioyavaa. Na mkimshika Yesu kiregerege, shetani haogopi wala haoni utofauti wa kuja kulala kwenye kitanda chako, kwa sababu huna Yesu. Wewe ni mweupe, huna Yesu, huna nguvu ya ndani kwa ndani, atakuja kulala kwenye kitanda chako mama yangu. Na nafahamu wafanyakazi wa shetani hawaogopi kuja kupangarua ndoa yenu. Haijalishi una pesa shilingi ngapi, haijalishi una wokovu shilingi ngapi, haijalishi una msalaba, Haijalishi una nini, shetani haogopi. Atapanda tu, atakuja atalala kwenye nyumba yako. Ila ukimshika Yesu kikamilifu, ndo dawa ya shetani. Anaona kuna nguvu ya ndani kwa ndani, moto unawaka, moto unawaka, shetani anakimbia, anaiogopa ndoa yenu. Italindwa mpaka mwishoni, itazingirwa na damu ya Yesu, haitatetereka, itakuwa na nguvu imara. Shetani anaogopa, anakimbia, anasarenda.